Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Matumizi ya tiba asili ni utamaduni wa Mwafrika, hiyo haipingiki kabisa. Umaarufu wa mzee Masudi Sumuni ulianza kuonekana katika mitandao ya kijamii. Hiyo ni kutokana na aina yake ya kutibu mifupa. Anaeleza jinsi ambavyo alianza na ametueleza kwamba alianza kutibu ng'ombe ambaye alivunjika mguu, na hapo ndipo ambapo alipoanzia.
Nimeanza kupata umri, lakini nimezaliwa katika asili ya mifugo. Mifugo yenyewe kama ng'ombe na ukulima. Kwa hiyo tumeendelea nazo hizo. Sasa ikaja kutokea siku moja ng'ombe huyo kwetu hapo kwa baba akavunjika mguu. Alipovunjika mguu yule ng'ombe, sikuelewa kama baba alikuwa anazifahamu hizo dawa, lakini siku hiyo ndio nikajua kwamba kumbe baba anazijua dawa. Akaanza kuitafuta hiyo dawa, akaileta, akaniambia wewe tengeneza dawa hii. Nikaichoma moto. Baada ya kuichoma moto ikawa kama mikaa, tukaiponda ponda na miti mingine akaleta, tukaongezea hapo. Basi tulipoongezea pale, basi ile ng'ombe tukaanza kumtibu. Kipindi kile mafuta haya mazito yalikuwa hayapo. Yalikuwa yapo, tunatumia mafuta ya ng'ombe mabichi ya kichekecha yale meupe. Ndio tunapakazia dawa, tunachanganyia, ndio tunaanza kutengeneza ile ng'ombe. Nikiona baba ndo anafanya hivyo. Basi ile fani hiyo nikawa nimeichukua kipindi hicho bado nikiwa kijana wa umri wa miaka 18. Nikaifahamu hiyo dawa. Sasa katika ufahamu ile dawa hiyo, basi nikaipotezea tu, ikawa hivyo hivyo, mradi naifahamu, nimeweka mawazo yangu, nikapotezea. Baadaye na mimi nikaanza maisha kutembea huku na huku, huku na huku. Matokeo yake nikaja hapa Dodoma. Nilipokuja hapa Dodoma nikakaa Chang'ombe, ilikuwa 77. Nimekaa Chang'ombe pale, akatokea mtoto wa jirani yangu amevunjika mkono. Basi nikaona huyu amevunjika mkono, kuna dawa zipo, anaweza akapona, anaweza akapona. Kwa uaminifu wa yule mwenye mtoto akanambia basi mtibu. Zile dawa nikaenda kuzitafuta, nikazipata, nikamshughulika, nikatengeneza tayari. Basi hapo nikaanza kumtibu yule mtoto 74. Nilipomtibu 74 yule mtoto akapona, kawa kawaida kabisa. Basi kaachia hapo. Hapo tena sikuweza kupata tena uendelevu wa kuendeleza. Nikakaa tu hivyo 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 hivyo. Kuna siku sasa, kuna muda umefika wa kuhamia hapa. Nilipohamia hapa Zuzu, akaja jirani yangu ambapo anaitwa Richard Mganga. Yule jirani yangu huyo akaja, tunaongea, akasema bwana, mimi tumbo linanisumbua sana. Ndiko tulianzia. Tumbo linakusumbua, labda unajua madawa mwenzangu. Akasema tumbo linakusumbua. Kuna dawa zipo za kuweza ukanywa napona, lakini ndio hivyo. Basi kaniuliza tena masuala mengine tu ya madawa hayo. Nikawa namuelekeza, lakini kwetu madawa fulani unauliza dawa zipo. Basi tukanyamaza. Nikamwambia hata ng'ombe ivunjike mguu au mtu avunjike kiungo chochote na mtibu. Sawa. Tulizungumza hivyo tukaachana hivyo hivyo, hakuna kinachoendelea. Haya, amekaa muda kama siku 4, ya 5 akanikuta shambani majira ya saa 11, niko kwenye palizi ya shamba pale. Akaniambia bwana, maneno tulio tunaongea siku hiyo, kwa hiyo bwana, mimi ng'ombe wangu amevunjika mguu. Amevunjika mguu. Sawa. Sasa bwana, nimekumbuka kwa sababu tuliongea masuala haya. Ndio hivyo imejitokeza hilo. Nikasema vizuri, twende ukamuone. Tukaondoka naye kwenda kumuona ile ng'ombe hapo kwake. Sio mbali sana, ni karibu tu.
Nikaenda kumuona kweli, kumkuta ng'ombe amelala, hainuki, majani wanamkatia hapo hapo, wanampa maji, wanampa hapo hapo. Nikamwangalia angalia hapo, kumtalai ule mguu aliovunjika kwenye paja. Nikaona huyu ng'ombe atapona. Basi nilirudi nyumbani kutengeneza hizo dawa. Nilipoenda pale nikaanza kuitibu ile ng'ombe. Wiki iliisha, wiki moja. Naenda asubuhi, maana nilikuwa naitibu mara mbili, asubuhi na jioni. Kwenda asubuhi nikakuta ng'ombe amesimama. Alikuwa tu amekaa wiki nzima analala. Nikamkuta amesimama. Basi nikaona basi vizuri. Basi ile ng'ombe tumeenda naye hivyo hivyo, wiki ya pili anaenda anaongezeka. Kadri siku zinaenda na yeye anaongezeka. Akawa anatembea kwenye nyuma ya nyumba anazunguka mara hivi, sababu ilikuwa masika. Majani tena kumletea hapo, walijisi walikuwa wanamletea, ikawa hakuna. Ikabidi tu iwe hivyo hivyo. Matokeo yake baada ya kukamata wiki ya pili ya tatu tufanye, basi akawa tu ng'ombe wamemruhusu kuwa anaenda kuchunga na wenzake. Ndio hivyo tu. Kwa kweli kama jinsi ninavyosema, kwa kujulikana kabisa, kwa sababu sikuweza kuweka mwelekeo kwamba kuna nini mbele yake. Nimekuwa kama naweza nikawa na kati ya miaka 3 au miaka 4, maana nilikuwa natibu kama hivyo hivyo, watu hawaelewi kama hapa kuna dawa fulani. Ala kujitangaza, nilikuwa sina muda wa kujitangaza yoyote ile jamaa yangu labda tokee. Nilipoanza wa ng'ombe huyu, akatokea mwingine hapa Nala amevunjika mguu na pikipiki. Sasa huyo wakati naitibu ile ng'ombe, ndio akabidi akamwona yule ndugu yake amevunjika mguu, akasema bwana kuna mtu mmoja hapa Zuzu anatibu na mguu aliponyesha ng'ombe ilipona, labda ufike na hapo. Wakati ule wamemweka chuma hapa, alivunjika hapa, wamemweka chuma, ila alikuwa halali muda wote anasumbuka, alikuwa anajieleza hivyo. Ndio akaletwa yule bwana, nikamuuliza kwamba mimi nataka kwamba kama amelizika wewe, wamekutuma wewe, kawaambie mimi kweli inatibika. Asubuhi yake walikuja watu kama wane, baba yake na mkubwa na mdogo wake na yule waliomtuma. Basi nikamwangalia, nikaona mguu umevimba kweli. Basi nikaanza kumtibu yule bwana. Nilipomtibu akabidi hali yake ianze kubadilika kila siku inaenda. Alikuwa hakai, anachoo anakali, wanamwekea ndoo aende chooni kukojoa hivyo hivyo. Lakini baada ya wiki akawa ananyanyuka mwenyewe, anaenda uani mwenyewe na mambo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo. Utaratibu wa bila kumshika mgonjwa au nipakaze kama mafuta kwa ndani ya mwili wake. Utaratibu huu na ndoo jinsi nilivyoangalia mwanzo wa baba alikuwa anatengeneza hivyo na yeye ilikuwa hivyo. Sasa sikuweza kumgundua baba nimuulize maswala hayo kwamba kwa nini mbone unatibu tu baba bila kuishika hii ng'ombe au kushika yule mtu alipoumia pale, ilikuwa hamna. Ujanja huo nilikuwa sina. Ila ujanja nilikuwa nauona, anaanza maji ya moto anachemsha, anasogeza na uvuta mguu ule sehemu ilivyoharibika na ivuta, ameivuta. Basi akishamaliza hapo tena hakuna tena kuvuta au kupaka maji tena, hamna. Kama kuoga tu anaoga kama kawaida.
Mzee wangu, unafurahia kazi yako?
Naifurahia sana kwa sababu wengi wao wanapokuja wananipa support ya kunifurahia kwamba jinsi amekuja ameumia, mtoto wake amemleta, au yeye mwenyewe mwenye kaya ameumia akapona muda wa wiki moja, wiki ya pili anatembea, basi wananifurahia na mimi ndio najikuta kwamba furaha. Ningepata mawazo ya kusema kwamba labda nimemtibu anakuwa na masikitiko moja kwa moja au inazidisha homa kwenda mbele zaidi ya hapo, hiyo ingekuwa inanipa shida mimi. Lakini mpaka sasa naifurahia pamoja na wananchi wenzangu wanapokuja wagonjwa wanafurahi. Sijayaona malalamiko kwamba imezidi homa yake, sijayaona. Wote wanakuja tu wanafurahia tu. Inanisaidia kwa hivyo, akija ana chake ananipa kahela, ananipa ka 10,000 anapata. Kwa hiyo siwezi kulala njaa kwa kweli ikitokea, lakini sababu hawaji kwa pamoja wale wagonjwa, wanakuja baadhi moja moja. Na wapata zaidi sana vijana na watoto.
Wale wazee ni wachache, lakini vijana nao nawapata kwa ajali moja ya pikipiki. Wengi wao wanakuja hapa, wanapishana na gari, labda linampitia nalipitia karibu karibu, linamsukumiza pembeni, kikumbwa na kwenda kuanguka moja kwa moja, mkono au mguu. Wanakuja mpaka mfupa umepasua kabisa, nyama mfupa umejitokeza hivi. Lakini wanakaa hapa, Mwenyezi Mungu ananibariki, wanafanikisha vizuri. Kuna mfano, kuna binti wangu mmoja nadhani hapa aliwapita tu na au mlimkuta. Huyo ndo ninamuendeleza apate kuelewa. Nafikiria wakitokea tunaweza tukaenda nao vizuri tu.
Wakina nani?
Kwa mfano vijana, hata kina mama akigundua, manake hii kama sehemu zetu kule niliyotokea, wengi wamejipatia mwelekeo huo, wanaelewa. Ni kijana wangu tu huyu ndo ninamfundisha wa kike.
Hebu tuambie,
Sawa. Wengineo kweli kikwazo kinakuja kwangu na baadhi nafikia hatua ya kushindwa. Mwingine anakuja kule ametokea, mazingira yake ni mazuri zaidi. Sasa kuja kumwambia akakaa hapa madirisha kama hayo, halafu kibanda kama hiki, anakuwa anasema hapana, siwezi, labda wewe unakuja kunichukua na kunipeleka kwake, na hayo nayo nashindwa, wanipeleke karibuni wapi 88 88 kule, aende 88 kwenda na kurudi kila siku, hilo nashindwa. Na hapa mojawapo wanakutokea mwingine wa karibu wameshindwa kwenda kukaa kule, akae hapa. Sasa hapo kuwa nashindwa. Ninadhani kama naweza nikapata mwelekeo wa kunisaidia kwa neno kama hili, kama linaleta huduma nzuri kwa jamii ya wote, basi naweza nikapata kanyumba kakuweza kulaza wagonjwa wangu wakaa vizuri.
mgonjwa mmoja kwa makadirio yako ya kawaida, ukiachana na msamaha, unamtibu kwa shilingi ngapi?
Kutokana na msamaha na mtibu kwa shilingi 8,000.
Na tiba inachukua muda gani?
Wiki mbili, wiki ya tatu yuko sawa sawa kabisa
Kwa jeraha la aina yoyote?
kwa jeraha ya aina yoyote. Ila kama amekuja kama jinsi nilivyosema, nimewapata kama watu wanne wanakuja wameumia sana, mfupa umepasua ngozi. Hao inabidi niende nikashirikiane na daktari hapa kumpeleka, na nimewapeleka zaidi watatu. Namueleza tu kama kawaida, nikamwambia sasa huyu nimemleta tu kutibu kidonda, anamfunga bandishi, lakini bandishi kuvuta ule nani yake, nikamwambia usimfunge bandishi, wewe mpige tu labda shindano ya kupunguza maumivu hayo yalivyokuwa na kusafisha kile kidonda, nasafisha. Anaambia kwamba uje siku fulani, nampeleka, anasafishwa. Basi ndio hiyo kidonda hicho kinarudi kinapona cha kuvunjika, lakini sio kidonda labda amejiumiza na jembe amejikata, hapana, mfupa ukiwemo ndani.
Hebu mwisho kabisa mzee wangu, kabla hatujampisha mwenzetu, hebu tuambie dawa zako hizi unazipatia wapi na kama zinapatikana nchini Tanzania?
Zinapatikana nchini Tanzania. Zinapatikana nchini Tanzania yetu hii, ila katika mkoa hapa miti hii kwa hapa hamna, kuwa nasafiri kufata nyumbani kabisa. Hapa kuna miti tu mitunduru na miti mingine mingine ya nchi hii, lakini ile kabisa ya tiba ya dawa hii kwa naifuata huko. Hata hivi sasa hivi nadhani imeisha, nategemea kusafiri niifuatilie tena.
Aha.
Mara baada ya kuzungumza na Masudi Sumuni ambaye huyo ni daktari ambaye anatibu kwa njia ya mitishamba, tunaweza tukasema hivyo. Sasa tukona ni vyema pia tuzungumze na wahusika wenyewe, watueleze imekuwaje na maendeleo yapoje. Kila mmoja anazungumza kwa nafasi yake.
Kwa majina naitwa Benjamin Steven Maembe, ni mzaliwa hapa hapa Dodoma. Nilipata ajali tarehe 5 Novemba mishale ya saa 2:30 usiku. Baada ya hapo nilienda hospitali nikapata huduma ya kwanza. Kulipokucha asubuhi nikaenda hospitali kwenda kupima x-ray. Ndipo nilipogundulika kwamba mkono umevunjika mara mbili Maeneo ya Ugoko kwa chini hapa hapa na hapa. Ya tarehe 7 nikawa najiandaa kwenda kuonana na daktari wa mifupa, ndipo nilipopata habari jamaa wangu mmoja alipita kuja kuniona, akaniambia kuna mtaalamu wa tiba asili yuko maeneo ya Zuzu hapa nilipo. Ndipo nimefanya safari ya kuja huku. Nilipofika hapa nikanyoshwa, nikaanza huduma, kwa kweli najisikia vizuri. Kitu kingine kilichokuja kunishauri ni mpaka nifike huku ni kwa ajili ya ukubwa wa gharama. Gharama ambazo nilizoambiwa hospitali nikaona kwamba siwezi kuziweza. Kwa sababu swala la kuvunjika la nje ya kuvunjika ni la kawaida, kwamba matumaini ya kupona nilikuwa nayo kwa sababu nilipoenda hospitali nikaambiwa kwamba mkono utapona. Kwa kweli nikawa na matumaini. Lakini baada ya kufika hapa pia napo nilikuta wenzangu waliokuwa wametangulia hapa, nilikuta wanaendelea vizuri. Pia napo nikapata matumaini kwamba nitapona. Lakini mara ya kwanza kabisa kabisa wakati nimevunjika, kwa kweli unapokuwa umepata na matatizo, mara nyingi huwa matumaini huwa yako madogo sana. Lakini kwa sasa natumaini kwamba niko katika hali nzuri. Yaani baada ya kufika Jumatatu ya leo kama wiki ya pili. Kwa hiyo nilipokuja mkono ulikuwa haunyanyuki, kwa sasa hivi unanyanyuka. Kwa sasa hivi nakunja. Ya, labda cha kuweza kuwashauri kitu kimoja, kwa sababu si tiba asili tu, hata hizi tiba za hospitali watu wengi, kuna baadhi ya wengine wanakuwa na imani tofauti kulingana na muda. Unaweza ukaambiwa kwamba subiri baada ya wiki mbili mkono unani upungue kidogo, uvimbe, tukufanyie operation. Mtu anaona kama anachelewa kupona, kwa hiyo anaweza akaamua kuondoka. Kwa hiyo nawashauri kwamba tiba asili ni sawa sawa kama tiba zingine tu za kawaida. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kwenye tiba asili, ufahamu fika kwamba sawa sawa na ile tiba ambayo unaweza ukaenda ya hospitalini. Tofauti ni kwamba material tu, lakini lengo ni lile lile. Kwa hiyo nawashauri wale wote ambao wanapata matatizo kama haya, ukibahatika kwenda kwenye tiba za hospitali za kawaida, nenda na uzingatie kile unachoambiwa. Na ukiamua kwenda kwenye tiba asili pia uzingatie yale unayoambiwa na daktari wako.
Naitwa Shabani Hamudu, ni mkazi wa Dodoma, na hapa nimekuja kwa mzee ambaye ni dokta wetu, naweza nikasema hivyo. Na hapa nimekuja kupata huduma na hii sasa hivi mapema, na hapa nimefika kwa ajili ya huduma, na imani hapa nitahudumiwa kwa sababu nataka nihudumiwe sasa hivi, kwa sababu watu bado wapo wengi wa kuhudumiwa na mzee. Kwa mimi nimefika sasa hivi ndio nipate huduma ili niwachie nafasi na wengine waendelee kupata huduma. Tatizo langu ni mkono. Mkono nilipata ajali, nikawa nimevunjika mtaa kwenye kiwiko. Kama unavyoona mkono hapa bado kama umepinda na umevimba. Kwa hapa nimekuja kupata huduma kwa mzee. Na leo ni siku ya pili. Jana ndo nimeanza huduma na maendeleo naendelea vizuri. Kwa hiyo leo ni siku ya pili nimekuja kwa mzee na hivi.
Dozi yako?
Dozi yangu ni kutwa mara mbili. Ni asubuhi kama sasa hivi na jioni. Kwa hiyo jana nilianza kwa sababu jana ilikuwa mara ya kwanza nilipiga mchana, jioni ilikuwa nirudi, lakini mambo yakawa ni mengi, nikamwomba mzee, nikamwambia basi naomba nianze Jumatatu ili nianze asubuhi na jioni. Mzee akaambia basi haina shida, sababu jana nikuja muda pia umeenda. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimekuja asubuhi nipige asubuhi na jioni tena nitarudi. Na tunakuwa kwa wengi. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa mimi nimekuja, kuna wengine ambao washaenda mapema zaidi. Wanaanza kuja saa 11. Kwa hiyo mimi nimekuja mida hii hapa, kwamba kuna wengine wameshaenda, kwa hiyo mimi nikipigwa na wengine tena wataendelea. Hii dawa sipewi masharti yoyote na mzee. Sababu hii dawa anapotibiwa, hii dawa yenyewe kama yenyewe ni ukishatibiwa na ile mzee anafanya mikono ile mvuke ukishaingia huku basi ndo dawa. Kwa hiyo dawa ikishaingia kwenye mwili na kuwa ndo basi tena, hamna masharti, si usifanye hiki usifanye hiki. Hapana. Ila tu ni wewe kujiangalia, kwa sababu unapokuwa umeumia wewe mwenyewe kama mwenyewe lazima kwanza ujilinde. Kwa mimi mwenyewe najilinda. Lakini dawa haina masharti kwamba usifanye hivi utaharibu dawa, hapana. Hii haina hivyo. Kama joto, hii dawa inakuwa ina joto, inatumia mvuke. Kwa hapa akiwa anafanya hivi, unakuwa unahisi kama kwa ndani viungo vinacheza hivi. Na hii dawa watu wengi wanadhani labda hii kuguswa hivi na kufuta Kwa sababu hii dawa ni kali. Hii dawa yenyewe inahitaji tu mvuke, haihitaji kuguswa kwenye mwili. Kama hivi unaona nafuta. Kwa sababu hii ikikugusa kwenye mwili, umeona kama hapo umekuwa pekundu, hii dawa ni kali. Kwa hiyo ikibaki kwenye ngozi hivi inaweza kusababishia vidonda sababu ya ukali wake. Kwa hivyo anakuwa anafanya hivi ndo anaseti joto liingie sehemu yote ambayo anaona huu mkono tatizo lake lipo kwenye kiwiko hapa. Kwa anapokuwa anapiga hivyo anakuwa kama anainyoosha hii. Mimi shida nilipata ni muda kidogo. Shida yangu hii ilikuwa nilipata ajali. Nilipopata ajali nikaenda nikagonga sehemu ya kiwiko cha mkono, kikawa kimevunjika kwa nyuma hapa. Baada ya hapo, mara ya kwanza niliendaga kwenye tiba asili, nikawa nimefungwaga mara ya kwanza. Nilipokaa baada ya muda mkono ukawa unarudi vizuri kabisa, nikawa naendelea fresh. Lakini kipindi cha majuzi kati niliteleza tena, nilivyoanguka nikaangukia pale pale palipokuwa pamevunjika. Baada ya kuangukia pale mkono tena ukawa umeleta shida. Ulipoleta shida nikawa nimeenda hospitali. Hospitali wakaniambia bana, tena umeenda kugonga ile sehemu ambayo ilikuwa tayari imeshavunjika. Kwa hiyo ikawa tena kuna shida. Na hospitalini gharama zao kama unavyojua, gharama kidogo za hospitalini zinakuwa ziko juu. Mimi katika pita pita kwenye mitandao ya kijamii, basi nikakutana na video za huyu mzee. Alafu na uzuri nilipokuwa naangalia maelezo kwamba mzee mwenyewe yuko Dodoma hapa hapa. Kama mimi tu nakuwa Dodoma mjini, yeye anakuwa yupo huku Zuzu. Basi kwa sababu pale kwenye mtandao wa kijamii kunakuwa na namba zake pale watu wanaposti, mimi nikachukua hizi namba nikamcheki mzee toka majuzi yale, nikamuuliza kuhusu huduma, akanambia kama uko vizuri basi unaweza ukaja ili tuone tatizo tuanze tiba, sababu mimi naamini kwenye kupona. Basi jana ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja huku. Kwa nilipokuja huku jana ilikuwa mshale ya mchana, basi akaunyoosha kwanza mkono, alivyonyoosha akapiga hiyo tiba, na hii tiba ikawa inatakiwa kama wiki mbili maximum. Kwa inatakiwa ni asubuhi na jioni kuja kupata hii tiba. Kwa jana ndo nilianza tiba. Kwa kweli mabadiliko yapo, sababu kila kitu kwenye kupona ni imani. Kwa na mimi na imani ya kupona, ndio maana hata hapa asubuhi yenyewe nimefika hapa.
Umewahi kufanyiwa tiba hivi?
Before tiba hivi sijawahi, nilifanyiwa tiba ya asili lakini sio ya kama ya huu mzee. Hii kiukweli hata mimi nilipokuwa naona kwenye mitandao ilikuwa inanichanganya. Sasa hii tiba hii mtu hauguswi na nini? Watu wanaamini ni ushirikina. Yaani watu wengi wanajua hii tiba hivi ni ushirikina, lakini sio ushirikina. Hii ni dawa tu za asili. Kwa watu wengi ambao wamekulia vijijini wanazijua hizi. Kwa watu wengi ambao wako mjini huku wanaamini tiba ni ushirikina. Kwa sababu mtu anakuambia sasa tiba gani hiyo mtu uguswi, si dawa zenyewe nyeusi. Kwa watu wanaamini ni ushirikina, lakini sio ushirikina. Hii ni dawa tu ambayo ni kali na inahitaji tu mvuke. Kwa sababu hii dawa kwa maelezo ambayo mimi nimepata, hii inatibu mfupa uliovunjika, ina uunga ambao umepasuka, na hii dawa haitibu mtu ambaye ana ukilema wa maisha. Yaani ule mtu aliozaliwa na ule ukilema, yani kutoka tumboni kwa mama yake. Hii haitibu, yani haifanyi kumnyoosha. Labda kiungo fulani kimepinda, amezaliwaga hivyo hivyo. Hii ni kama hizi ajali, umevunjika nini. Hii dawa ndo kazi yake.
Hapo unasikia nini kwenye mkono kwa ndani?
Kwa ndani hapa mkono unasikia kama kuna mvuke huu, yani kwa sababu anapofanya kwenye moto kuna mvuke unakuwa upo kwenye hii dawa. Kwa anapokuwa anazungusha unaisikia hii dawa inavyoingia.
Kwa hiyo dawa inapoingia inakuwa ni rahisi sana kutibu pale kwenye ule mfupa ulioachia. Maumivu kwa kweli yapo, kwa sababu unajua sehemu kama hizi za joint zikileta shida, maumivu yake yanakuwa ni makali. Yaani maumivu yanakuwa ni makali sana. Kwa sababu kama huu mkono jana wakati nimekuja, mimi nilikuwa kwenye kuukunja ni unyooshe hivi nilikuwa siwezi. Yaani kwenye kuukunja hivi nilikuwa siwezi. Lakini jana wakati ananikanda na ile maji, kuna maji ambayo yalikuwa ya kuchua kwanza mkono, wakati anauchua alikuwa akiukunja na kuangalia kwenye engo, anashika kwenye ile sehemu za mifupa, basi anaukunja mkono taratibu. Kwa hiyo jana mkono wenyewe ulikuja, yani ulifunga hapo, ulifika hapo. Sisi watu wengi wamekariri imani za kishirikina. Yaani kwenye tiba asili watu wengi waga hawaamini, wanaamini hospitali sana. Na mtu ukimwambia kwamba mfupa wangu ulivunjika, alafu mfupa uungwe bila kutumia labda sui nini zile hospitali, yani labda waya sehemu kama hizi au kuwekwa chuma, mtu hawezi kuamini. Yaani umwambie kwamba hii inaunga, mtu hawezi kuamini. Sababu watu wengi wameamini kwa hospitali sana. Lakini kwa mtu ambaye anajua tiba asili ni rahisi sana kuamini. Sababu sisi tunaamini sehemu zote ni unatibiwa na unapona.
Hizi ni ripoti za UhondoTV kutokea Zuzu, makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi ni Fadhili Komba, endelea kufuatilia UhondoTV ili uweze kupata taarifa na update mbalimbali. Lakini pia kama una simu yako ya Android, unaweza ka download pia app ya Uhondo Habari ili uweze kupata taarifa ambazo tunakusogezea pale ndani ya masaa 24.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.